Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea ishu zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo nimependa kukusogezea ni video ya Mwijaku akiwa kwenye moja ya mji ambao unapatikana kwenye Falme za Kiarabu, yani Dubai. Mwijaku bana wamekuwa na utamaduni wa kutembelea maduka mbalimbali na kutusanua bei ya vitu vinavyouzwa kwenye nchi hiyo. Mwijaku leo ametembelea moja ya duka ambalo linauza cheni na kuja kutusanua siri nzito, siri ambayo tulikuwa tuifahamu sisi watu wengi. Mwijaku bana ameenda kuulizia moja ya cheni ambazo huwa tunaambiwa ni za bei ghali sana. Mwijaku kwenye moja ya video hiyo bana alikuwa na Watanzania wenzake wawili ambaye ni Chidi Mapenzi na Sokoni. Chidi Mapenzi na Sokoni wanafanya kazi, ni wafanyabiashara, wanafanya biashara zao hapa nchini Tanzania, lakini huenda kununua bidhaa zao Dubai. Wanafanya maduka yao yanapatikana pale Kariakoo. Lakini moja ya video ambayo Mwijaku ametupostia katika ukurasa wake wa Instagram ni video akiwa anauliza bei ya cheni, lakini akaandika hivi: oya washikaji zangu, nimegundua machaka muhimu ya machuma. Mteja wetu Chidi Mapenzi na Sokoni wamenisanua, asanteni Kilimanjaro Star Cargo. Moja ya duka hilo ambao Mwijaku ameenda kuulizia bei ya cheni. Hebu tuende tukatazame cheni hiyo aliyokuwa anauliza Mwijaku, ushawahi kumuona nayo msanii gani, na tutajua bei ya cheni hiyo ni shilingi ngapi. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini sakata hili la Mwijaku na video yake.
Eh bwana, ndugu zangu, kumbe nishajua mnaponunua. Kumbe hapa nimejua mnaponunua. Chini niongeze nyingine. Nimejua mnaponunua. Eh. But how do I look? How do I look?
Profile you look. Profile you
Okay, I want to test it. Ndugu zangu, nimejua mnaponunua.
Musician Tanzania.
Cheap cheap. Nimejua mnaponunua ndugu zanguni.
This one take, huh?
Yaani mzigo very cheap, kumbe mnatudanganya. Ndugu yangu, asante Chidi.
See this one. Rap song, is a rap song or rapper, hip hop.
Yeah, hip hop Dar es Salaam. Ndugu zanguni,
ये सारा वहां पे सब वही पे सब निकलता है।
leo nimejua kumbe mkija Dubai mnatudanganya, hamuingii kwenye yale maduka ya OG.
Umeona alipopoa?
Mnakuja huku pangu pakavu, alafu mnatupigia kelele. Nanunua 100 hizi 100 100.
लेकिन ये दो रिंग एक साथ।
Nimefanya uchunguzi, anayevaa OG ni Mwambino peke yake. Mwambino una kibuyu chake kile anavaa OG, wengine wote makapi.
हाँ, original diamond
How much this?
This is 50,000 US dollars.
We check gram, we check gram.
Check gram, check gram, check gram. Open for me. Open for me.
तो
Nimemtuma huyu, unajua namlipa bei gani?
अच्छा, ये मम्मी लेकर गई है।
Nimemtuma anafungua.
क्या है यार,
Nimeshajua mnatudanganya sana na mavyeni vyenu.
इसको तो
Kumbe mkishakuja Dubai huku mnakuja kuokota. Maana huku mnaokota.
इसमें लगा दिया तो कुछ दे देता है तो ठीक है।
Oya.
Alafu malizana nazo mfanye ya kutoa hela.
ये पूरा पॉलिश सब बना के देगा
Sasa muone cheni mja ukiwa mtu unachukua kama moja unaangalia mambo kali sana.
ये पूरा साफ, लेकिन ये हमारा नहीं है, ये भी हमारा
Umeona wangu waongo sana watu na
ये भी हमारा नहीं है।
Uongo leo umefika kipimo cha mwisho.
ये चीज जो है ना हमारा कभी भी यूं नहीं बनेगा, प्लेन होता है।
मुझे नहीं पता।
सलीम सर क्या लगाया हुआ? 25 लगाया हुआ?
हाँ,
Jamani, nimwambie angalie bei gani nimalize mchezo.
लेकिन हम आपको प्लेन करके दे देंगे, no problem.
Can I have your business card?
Wait and check from
This is 2800 grams.
ये देखो हमारे Bangladesh में होंगे ना जो बिल्कुल प्लेन
2080?
anasema kesi ngapi?
होंगे, और उसमें हमारा अपना
Yeah.
Haifiki hata
SH
Let me go bank. I'm coming for this. I like this.
Okay.
Are you closing now?
No, why we close?
I'm going bank.
और बुल्गारी के
Nakwenda kutoa hela. Thank you. Right now I'm coming back. I'm going to take it 10.
Okay.
Thank you. Mmetudanganya sana nyinyi. Mmetudanganya sana nyinyi. Mmetudanganya sana nyinyi. Kumbe makapi.
बुल्गारी में पूछते हैं।
Eh bwana, nilikuwa na ndugu yangu, my brotherhood, my brother from another mother, Chidi Mapenzi. Nipo na ndugu yangu hapa sokoni. Ndugu yangu Chidi kaambia mdogo wangu, unataka kuona vitu OG vinapatikana wapi? Humu bwana ni dhahabu tu. Uongo? Humu dhahabu tu. Mena hakuna longolongo na dhahabu ya humu, dhahabu ya humu ya brother Chidi tuliipima pale nijue dhahabu au sio dhahabu.
40 hizi nimezipima mwenyewe 40, milioni 8, milioni 10 kaiacha huku. Naambieni msinunue makapi, njoni humu, wanaita Dubai City of Gold, Dubai City of Gold. Huku ni dhahabu tupu OG, hakuna makapi. Tajiri yangu kanionyesha, nimetembea na wafanyabiashara, hawa wafanyabiashara wamenionyesha machaka. Mnatudanganya sana sana, mnatudanganya mno, mnatuongopea sana wapumbavu nyie, mnatupa pressure sisi Tanzania tunakaa na pressure, kumbe vitu vya kawaida tu. Mnatuumiza. Asante Silent Ocean, asante Kilimanjaro Star Cargo, mmetudanganya sana, nimeumia.
Nafikiri umetazama moja ya video hii hapo ambao MWIJAKU alikuwa ndani ya duka hilo na umemsikia alikuwa anazungumza nini, amesema nini, ameuliza cheni gani, bei ya hiyo cheni, lakini amesikika tumemnukuu akisema hivi: mtu pekee Tanzania ambaye anavaa cheni original, ananunua cheni original ni Diamond Platnumz pekee. Simba kutoka mbuga za Tandale ndo mtu pekee Tanzania ambaye ananunua cheni original, lakini wengine wote wananunua chepu ambaye ni feki. Wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao katika ukurasa huu wa MWIJAKU, kila mmoja akiandika wazo lake, lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa, akaweka emoji zake safi za kucheka, akasema hivi: wangeelewa kuwa unawakandia ubora wa bidhaa zao na uhakika wangekunyonga na hiyo minyororo wanayokuvua hapo. Oh, he, Waarabu wao bana, wangeelewa kuwa MWIJAKU anawakandia bidhaa zao ni feki, ana uhakika wangemnyonga na hiyo minyororo ambayo walikuwa wanamvua. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi: nilijua unanunua, kumbe unajaribishia tu. Du, he, umewatesa Waarabu wa watu jamani. Lakini huyu hapa naye akasema hivi: punguza sauti usiwakele. Punguza sauti usiwakele. Watu wanaendelea kuandika komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akaandika hivi, aliweka emoji za kucheka. MWIJAKU mwenzio anajaribu cheni, muuzaji kawa na wasiwasi, wewe wenzio umewadanganya, wewe ni Muislamu from Tanzania, acha hizo bana. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: we mwehu, hata kama mbona nyie sana kuliko hata hizo. Oh, we mwehu, hata kama mbona nyingi sana kuliko hata hizo. MWIJAKU amesikika akisema bana, yeye atanunua pisi 100 ya cheni, atakuwa nazo 100, atakuwa ni kubadilisha tu, akiingia anatoka na hii, akitoka anaingia na hii, akiingia sijui wapi anaenda na hii. Ilaha sana mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, nakuomba uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata umbea na udaku wa hapa na pale.